Diseli na mafuta taa kushuka kwa shilingi 1, 2 na 1 mtawalia. Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza Wakenya maoni yao kwa kushuka kwa bei ya mafuta, ambapo sasa petroli itauzwa kwa shilingi 178 na senti 30, diseli kwa shilingi 163 na mafuta taa ikiuzwa kwa shilingi 146 na senti 94, bei itakayosalia hadi mwezi wa Novemba.
Wakenya wamepokea ripoti ya kupungua kwa bei ya mafuta. Je, kuna mabadiliko? Hii ni Sauti ya Mwananchi.
Tumefurahia hiyo serikali venye imedrop hiyo 1 shillings tu kwa mafuta. Hiyo bado tuna agree juu ndio hii serikali ni mpya, ndio tumekubali. Hii serikali unajua ni mpya sana eh. Tunakubali tu venye wameshukisha, lakini bado tunataka more. Watetee huyu mwananchi wa kawaida juu hao ndio wenye tumeweka hapo sasa. Sisi watu wa chini tuna watu boost, sisi watu wa chini. Hiyo mafuta bado ipungue tu kiasi.
I think serikali kureduce hiyo 1 shilling kwa mafuta, naona it is not a big deal because wanafaa wafanye more, unaona, so reducing the fuel prices na 1 shilling haiwezi kusaidia, manake there are so many people wanasuffer kwa saa hii, though hatuwezi expect Ruto vile ameingia kwa government afanye magic, unaona, so people just have to be patient mpaka temperatures cool down na stakeholders wote pia kila mtu achukue sekta yake vizuri.
Hiyo sio kitu yoyote wanafanya, unaona? Mwananchi wa kawaida anaumia. Ukikuja hapa hivi vitu zimepanda bei juu ya mafuta, unaona? Mafuta ndo kila kitu. Yaani life imepanda juu ya mafuta. Unajua mafuta ndo kila kitu hapa, inaleta chakula, inaleta nini. Sasa shilingi 1 hakuna. Bottom up, bottom up. Unaona bottom up sasa, bottom up ni nini sasa? Unaona sasa venye vitu zinapanda sasa, hiyo ni bottom up gani?
Impact iko juu as in watu wana operate magari pia at least hawa feel your pain sana, but there is more has to be done, you understand?
Impact kwa wase wa mafuta unaona, yani kila mtu ako na different views. Kuna wale wase wamesema shilingi 1 iko sawa, lakini kuna wengine wanasema hapana. Kama mimi hata naona mimi wanapanda gari. Gari sasa hii imepanda bei, unaona? Sasa hata shilingi 1 haiwezi punguza fare, unaona? Fare ni ile ile.
Kweli hizo ni semi za Wakenya kufuatia kupunguka kwa bei ya mafuta. Hata hivyo, wameiomba serikali kuweza kupunguza tena na tena zaidi. Moses Okech, LookUpTV.